Zama za giza mwaka 1798, historia inasema yanakwenda kujirudia. Kwa hiyo hawa Warumi wakaendelea kumtafuta mwinjilisti Wishart, japo alikuwa anaishi maporini. Siku moja naye wakambahatisha, wakamkamata. Kumbuka simba ndio alianza kukamatwa, baadaye mwinjilisti Wishart naye akafanya nini? Akakamatwa. Kisa kinasema wakati wa Warumi kuliwa kwa watu na simba lilikuwa ni tamasha, ilikuwa ni michezo ya maana sana. Watu walikuwa wanakwenda kukusanyika kwenye viwanja kama CCM Kirumba. Hivi viwanja vilikuwa vinatumiwa na Warumi huko nyuma, ndio chimbuko lake, lakini vilikuwa vinatumiwa kwenye matamasha ya mateso ya watu wa Mungu wenye imani. Walikuwa wanakamatwa, wanateswa. Kisa kinasema siku moja likatangazwa tamasha, kwamba lilikuwa linatangazwa tarehe fulani ni tamasha la watu wa Mungu kuliwa na simba. Na wale simba walikuwa wananyimwa chakula kwa muda mrefu ili waonekane kuwa na njaa, ili wawalalue vizuri watu wa Mungu. Unajua simba anakula mlo mmoja kilo 45 za nyama. Huo ni mlo mmoja. Na kila anakaa siku 7 na kuendelea bila kula. Labda kama amepata mawindo kidogo, lakini akila mlo wa uhakika kilo 45 anakaa siku 7 simba na kuendelea. Hali tena kikutana naye atakuwa na kuangalia tu. Kilo 45. Kisa kinasema, nifupishe. Siku moja likatangazwa tamasha kama nilivyosema. Tamasha lilipotangazwa, kwa sababu mwinjilisti Wishart alionekana aliwasumbua sana Warumi kumtafuta, akawa mtu wa kwanza kutolewa ili aliwe na wanyama, alaluliwe na simba. Mwinjilisti Wishart akatolewa kwenye tamasha, na familia yake ilijua. Mke wake na watoto walikuwa nyuma ya fensi wakiangalia, walikuwa nyuma ya fensi wakiangalia juu ya tukio hilo. Anaposema usihuzunike tena, usihuzunike tena, ni maneno aliyokuwa anamwambia mke wake mwinjilisti Wishart na watoto wake kwamba wasihuzunike tena, maana viumbe vinangojea sauti ya nani? Ya Bwana. Unajua ilikuwaje? Sikilizeni. Bahati nzuri, simba walipoachiwa, walikuwa wanaachiwa mmoja mmoja kwenda kulalua. Maajabu ni haya, huyu Mungu acheni aitwe Mungu. Semeni amina. Amina. Acheni aitwe Mungu. Simba wa kwanza kutoka kwenda kumlalua mwinjilisti Wishart akawa ni yule waliyefahamiana porini. Yule simba alipotoka akamtambua mwinjilisti Wishart, jambo la kwanza kwa mavazi. Sikilizeni. Unajua kuna watu wengine jana tulisema walete mavazi hata hawajaleta. Sijui wanasubiri kitu gani. Ngoja niwaambie jioni ya leo, tutakapokimbia kwenda kwenye mapango na kwenye milima, hatutaenda na masanduku ya nguo. Utakimbia na shati moja, suruali moja, gauni moja, biashara imeisha. Ila habari njema ni hii, nguo utakayokimbia nayo haitaisha. Semeni amina. Amina. Na wala haihitaji kufuliwa. Hayo ndio muyaelewe, hayahitaji kufuliwa. Utakimbia na nguo moja, suruali moja, gauni moja, hilo hilo. Kwa hiyo yule simba alipotoka, alipomwangalia mwinjilisti Wishart, akamtambua kwa mavazi, lakini namba mbili akamsogelea ili sasa kama ni kumlalua mlalue, akamtambua kwa harufu.
Amina.
Wanyama wanawatambua wanadamu kwa harufu. Sasa maajabu ni haya. Yule mwinjilisti Wishart badala ya kuliwa na yule simba, yule simba akaanza tena ule mchezo, akaanza tena kutikisa mkia huku akimzunguka tu mwinjilisti Wishart. Yeye anaendelea tu kuimba, na viumbe vyangojea sauti ya Bwana, usihuzunike tena, ishara Anaendelea kumzunguka. Watu wako kwenye fensi wanaangalia, mke wake analia machozi na watoto wake wanalia machozi, lakini yule simba anaendelea tu kumzunguka mwinjilisti Wishanti, huku anatikisa mkia kama tabia yake ilivyokuwa kule porini, anazunguka anatikisa mkia. Kisa kinasema Warumi wakagundua huyo simba huenda hana njaa au ameugua, wakaachia simba wengine, maana lengo ni mwinjilisti Wishanti aliwe na simba. Simba wengine walipotoka, sikilizeni maajabu ya Mungu. Simba wa kwanza akawa mkali, hujawahi kuona. Semeni amina. Akaanza kuwarudisha wakizunguka huku, simba nao wakashindwa kumula. Simseme amina. Wakashindwa kumula mwinjilisti Wishanti. Yeye anaendelea tu kuimba, nikamuuliza shujaa, ndivyo kanitia moyo, shikiri mapigano, kitambo ya isha, usihuzunike tena, kazi ifanywe kwa moyo, tumeahidi watunu tuishapo shinda. Kisa kinasema simba waliotolewa hawakubaki na simba wengine tena ndani ya banda, walikuwa ni simba wa mwisho. Na hivyo wakazunguka wakazunguka pale, simba wa kwanza amekuwa mkali, hujawahi kuona. Amina jamani, hujawahi kuona. Kisa kinasema hawa simba waliokuja mara ya mwisho, ikabidi mmoja mmoja waanze kujihuzuru kurudi kwenye banda. Semeni amina. Wakaanza kurudi kwenye banda wenyewe bila kurudishwa.
Amina.
Akabaki simba wa kwanza, yeye akimzunguka tu, mwinjilisti Wishanti akimzunguka tu, na yeye mwinjilisti Wishanti anaendelea tu kuimba, sio mbali na nyumbani, fikarata munjiani, latupo zalo nalo lafuta machozi, usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Anamwambia mke wake usihuzunike tena, maana alijua kwa vyovyote watamuua kwa njia yoyote ile, pamoja na kwamba simba ameshindwa kumuua. Unajua kilichotokea? Ndipo Warumi walipomrudisha tena huyu simba wa kwanza, wakamrudisha ndani ya banda, na mwinjilisti Wishanti zikapangwa kuni chini ya nguzo ya chuma, zikapangwa kuni. Ndipo mwinjilisti Wishanti akaenda akafungwa namna hii juu ya kuni. Kisa kinasema ndipo moto ukawashwa ili umteketeze mwinjilisti wa Wishanti. Zoezi la kuliwa na simba likashindikana, lakini kisa kinasema wakamuua kwa kumchoma moto juu ya kuni.
Amina.
Na yeye kisa kinasema aliendelea tu kuimba kadri moto ulivyokuwa unazidi kupanda, maana ulianzia kwa miguu ukipanda ukipanda, yeye aliendelea tu kuimba, sauti iliendelea kupungua, iliendelea kupungua. Sio mbali na nyumbani, fikarata munjiani, latupo zalo nalo lafuta machozi, usihuzunike Mbinguni. Shuhuda hizi tunapozisikia zinagusa usikivu wetu jioni ya leo. Tunapiga picha pambano lililoko mbele yetu linahitaji imani na ujasiri. Jioni ya leo katika kambi hili, mahali hapa Jiwe Kuu, tupatie ushindi Yesu. Tupatie ushindi kwa jina lako. Tuwezeshe kuishi na kutenda sawasawa na mapenzi yako, na jina lako likatukuzwe. Tunapoendelea kuangalia matukio ya siku za mwisho, tusaidie kwa mara nyingine tena, maana nimeomba katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amina. Amina. Familia yake Mwinjilisti Wishart waliendelea kulia na watoto waliendelea kulia wakimuona baba anaungua kwa moto mpaka alipomalizika. Kisa kinasema Mungu anahitaji watu wengine watakaosimama wakati ulioko mbele yetu, watakaosimama.